Tunaijenga nchi yetu. Ndiyo maana leo mnaweza mkaona mpaka Laizer Masai anachimba anapata jiwe la Tanzanite la kilo sijui 10. Zamani hawakuyaona mbona? Yalienda wapi? Tumeyadhibiti kwa sababu tumejenga ukuta. Sasa ndio maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya? Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu, leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka 5 mingine Watanzania wanichague. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini. Tukasema hii ni taifa tajiri. Na ndio maana tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana. Ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache. Zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndio maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza maflyover. Walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa keshi. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua. Tumenunua ndege za keshi 11. Na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasongwa hapa wakazigogolee huko Ulaya. Na ndio maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndio maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa lami. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndio maana ndugu zangu nimeamua kuchukua.